Serikali ya saa hii mtuchunguzie, mtu akitoka mahali akikuja kwa nyinyi muwe mnajua huyu mtu anakuja ni mtu mzuri ama mtu mbaya.
Kulingana na majirani wakiongozwa na Esther Chisaina, wawili hao Philip Okwaro na Rael Shivachi ambao ni waraibu wa dawa za kulevya wamekuwa na mzozo wa mara kwa mara kabla ya mwanaume huyo kutekeleza unyama huo na kisha kujiteketeza ndani ya nyumba yao.
Tunasikia huyu kijana mahali penye alitoka saa hii ameua watu wawili, huyu ni mtu wa tatu. Sasa tunashangaa alikuwa amekuja kujificha kwa sisi huku ama ni nini yenye ilitendeka? Kwa maana tukukuwa na ujumbe kutoka kwa serikali kujua tuna mgeni, sio kijana mwenye sisi tumejua.
Kama shida iko, unaweka alarm kitu ya kwanza, kila mtu ajue tuko na shida. Sasa ukipiga tu kelele kidogo na labda mtu angekusaidia atajuaje? Na labda poma zingine kila siku ni kelele tu, kila siku ni kelele tu. Sasa huwezi jua kelele gani yenye kuleta shida.
Ni kisa kilichowashangaza wakazi wa eneo hilo wakitaja tukio hilo kama la kwanza kuwahi kutendeka eneo hilo.
Na alipoingia hapa tulipata fununu ya kwamba huenda ni ana uchangili changili hivi ama uhalifu, na hata nikafahamisha mzee wa kijiji na tukaambiana ya kwamba tumwangalie kwanza tuone. Katika ile hali ya kuangalia ndio sasa ameonyesha kweli alikuwa mchangili, kwa sababu jana mwendo wa saa 6 saa 7 hivi nilisikia kelele, nikafika hapa nyumbani kwake nikapata nyumba imeshika moto, na kule ndani mtu alikuwa sasa wakati huo haongei. So tukaamua tukapomoa mlango. Katika kupomoa mlango alikuwa ameweka pikipiki kwenye mlango, so tukasukuma pikipiki ndio tukaingia ndani, tukapata tayari ameshaua bibi yake, amekatakata na yeye mwenyewe tena tayari ameshaaga.
Akithibitisha tukio hilo, naibu chifu eneo hilo Edward Shikanga amewataka wanandoa kutafuta ushauri na saha wanapokuwa na mzozo kwenye ndoa.
Ilikuwa saa 7 ya usiku kuamkia leo, tulisikia kelele, majirani wakakuja kuniamusha, kuniambia kwamba kuna kijana alinunua juzi hapa shamba na akajenga, alikuwa na ufurukana na bibi yake. So wakati tulienda hapo akawa amefunga mlango, wakati tulimupiga, tuliitisha, niligonga mlango, akaniambia afungue mlango tumsemee, na tukasisitiza kwamba usipofungua mlango tutakaa hapa mpaka asubuhi. Hii alichukua hatua ya kuchukua vitu akisongesha kwa mlango, na akachukua mattress akawakisha, akajichomea kwa nyumba. Kumbe wakati nyumba iliungua na mzee wa mtaa na nini, asante chief na nyumba kumi walipokucha, tukagonga mlango tukapata amejichomea kwa nyumba na ameua bibi yake. Chanzo cha ugomvi huyu kijana ni amemaliza wiki moja, lakini amekuwa kijana wa mfaragano sana.
Salikina, habari za Magharibi.